Karibu katika mfululizo wa makala maalum ya Ijue Wizara ya Nishati. Makala haya ina lengo la kukuhabarisha wewe Mtanzania kujua sera, miongozo, majukumu na utekelezaji wa masuala mbalimbali yanayohusu Wizara ya Nishati. Kama unavyofahamu, dira ya mwaka 2050 imeitambua wazi Wizara ya Nishati kama moja ya wizara ambayo ina vichocheo vikubwa katika kuleta maendeleo kwenye taifa hili. Ifikapo mwaka 2050, miongoni mwa malengo ambayo Wizara ya Nishati imejiwekea ni kuhakikisha kwamba angalau matumizi ya umeme yanafikia kilowati 3000. Wizara ya Nishati ina majukumu mengi, lakini jukumu kubwa ni kusimamia sera, taratibu na miongozo ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria ili kuweza kuisimamia sekta kikamilifu. Lakini jukumu lingine kubwa ambalo Wizara ya Nishati inafanya ni kuhakikisha inasimamia utekelezaji wa miradi ya kimkakati kwa ajili ya kuhakikisha upatikanaji wa nishati unakuwepo kwa kipindi chote. Kuhakikisha inasimamia na kutekeleza mkakati wa matumizi bora ya nishati. Ajenda ya nishati safi ya kupikia ni miongoni mwa mambo ambayo yanatekelezwa kikamilifu katika kuhakikisha kwamba ajenda hii inatekelezwa na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Mafanikio makubwa yamepatikana katika Wizara ya Nishati tangu ilipoanza. Lakini mpaka sasa mafanikio ambayo yanaweza kujivunia katika wizara ni pamoja na utekelezaji mkubwa wa miradi kama ule wa Julius Nyerere ambao bwawa lile lina uwezo wa kufua megawati 2115 na mpaka sasa utekelezaji wake umekamilika. Utekelezaji wa miradi mingine mbalimbali ya kimkakati ikiwemo miradi ya upatikanaji wa gesi asilia. Lakini pia katika mafanikio hayo hayo Wizara ya Nishati imeweza kuongeza wigo wa upatikanaji wa umeme vijijini. Inafanya kazi na taasisi zake. Taasisi hizo ni pamoja na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, Wakala wa Nishati Vijijini REA, tunao EWURA, hali kadhalika tunao Wakala wa Uagizaji wa Mafuta kwa Pamoja PBPA, lakini pia tunao TPDC, Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania. Pia Wizara ya Nishati inafanya kazi na PURA. PURA hii ni mamlaka inayosimamia shughuli za mkondo wa juu, ambapo kuna masuala mkondo wa juu kwa upande wa petroli, lakini pia inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na uwazi, uwajibikaji na kunakuwa na mafanikio makubwa katika sekta hii ya mafuta na gesi. Shime wa Tanzania, tuungane kwa pamoja. TanzaniayaNishati, nishati tupo kazini. Usikose kutufuatilia katika mfululizo wa makala zetu kupitia tovuti ya wizara www.nishati.go.tz, au unaweza ukatufuatilia pia kwenye Instagram Wizara ya Nishati, bila kusahau YouTube Wizara ya Nishati.